Ni mara tena Jumapili nyingine njema ambayo Bwana Mungu ametupa tukaweze kuwa mbele zake na pia tukaweze kuleta neno lake kwa wale ambao ni watazamaji wetu wanaotutazama katika YouTube na pia katika Facebook. Nataka kuwakaribisha siku ya leo ambapo pia tunaenda kusikia neno la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Naftali Murungi kutoka Karama na Full Gospel, na ninataka kuwakaribisha nyote, niwaambie karibuni sana na Bwana awabariki. Nataka tukaweze kuangalia neno la Mungu kwenye kitabu cha Sefania 2, tutasoma kutoka mstari wa 3. Kuna maandiko yako mahali pale ambao nataka tukaweze kuiangalia. Biblia inasema hivi: Seek the Lord, all you humble of the land, you who do what he commands, seek righteousness, seek humility. Perhaps you will be sheltered on the day of the Lord's hunger. Nataka tumalizie somo letu hapo ili tukaweze kuendelea. Ni ombi langu Bwana akaweze kukupatia kuelewa kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Mwandishi wa hiki kitabu ni Nabii Sefania, ambaye alikuwa ni mwana wa Kushi, na ukienda kusoma pale kutoka mwanzo anaongea mambo kuhusu siku ya Bwana ambayo dunia yote na katika pia historia ya dunia inangojea. Maana kama vile tunavyojua na kama vile maandiko yametufundisha, kuna siku ambayo inakuja, ni siku ya Bwana ambao hata wale walitangulia mbele zetu walikuwa wanaingojea, wale ambao pia wako katika hiki kizazi wanaingojea, na hata pia vizazi vingine vitakavyokuja. Lakini Sefania huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anataka tukaweze kuelewa siku ya Bwana itakuwa namna gani. Anaongea mambo mengi hapo akisema kwamba hii siku haitakuwa siku njema sana kwa watu wa dunia, maana itakuwa ni siku ambayo itakuwa na kilio kingi sana. Mambo mengi sana yatabadilika katika dunia na hata pia katika utawala wa dunia. Ninataka niseme ya kwamba katika kukuja kwake Kristo ama wakati Yesu atakapokuwa anarudi mara tena katika dunia hii kutawala kama mfalme na kama Bwana, mambo mengi yatabadilika na mambo mengi yatachukua mikondo tofauti tofauti. Lakini niseme ya kwamba wakati huu mtumishi wa Mungu alipokuwa akiongea na kuona mambo haya miaka mingi sana iliyopita, kabla hata kusaliwa kwake Kristo, kabla hata ya siku yenyewe kutimia, mambo yale ambayo aliyokuwa anaona. Ninataka niambie kanisa na niambie watazamaji na niambie pia dunia yote ya kwamba mambo yale ambayo yameandikwa katika neno la Bwana, lolote ambalo limeandikwa kwenye Biblia litakuja kutimia kwa wakati wake. Hata kwa wakati huu ambapo sisi tunakaa katika hiki kizazi na katika muda huu ambao tuko, tunajua ya kwamba mambo yale yanaendelea ni utimilisho fulani wa unabii ambao umeongewa katika miaka mingi sana ambayo imepita, na inatudhihirishia ya kwamba kila jambo ambalo limezungumzwa kwenye Biblia litakuja kutimia. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anaongea baada ya kuongea kuhusu mambo ya siku ya Bwana, vile itakavyokuwa, vile itakavyokuwa na shinda na vile pia mambo mengi yatatukia. Anakuja katika mstari sasa wa pili, mstari wa 3 pale tumesoma 2, anasema ya kwamba lakini pamoja na hayo yote, nyinyi ambao mnaomtafuta Bwana, nyinyi wanyenyekevu wa nchi, na nyinyi ambao mnaofanya yale Bwana ameamrishwa yakafanyike, mtafuteni Bwana na mkaweze pia kutafuta unyenyekevu, ili kwamba ikiwezekana Bwana katika hiyo siku yake akaweze kuwa ametufunika. Ninataka kusema ya kwamba kanisa la Bwana, tunaishi nyakati ambazo wanyenyekevu wa moyo ama watu wale ambao ni watafutaji wa Mungu, ni watafutaji wa haki. Nataka kuambia kwamba msichoke kuendelea kumtafuta Bwana, maana kwa wakati ambao unaofaa na hata katika nyakati hizi Bwana Mungu yuko tayari kutufunika na yuko tayari kusimama pamoja na sisi wale ambao ni wanyenyekevu wa nchi. Lakini Biblia ukiendelea kusoma pale chini na kule kwingine inasema ya kwamba lakini wale ambao ni wenye kiburi, wale ambao wanaona ya kwamba hakuna jambo linalotendeka, wale wanaona kana kwamba neno la Bwana halitakuja kutimia wakati wake, Biblia inasema ya kwamba mwisho wao pia nao utakuwa na uchungu. Hivyo ninataka kukutia moyo wewe mtu wa Mungu uliye mahali pale, wewe ambaye Tafuta sheria na haki ya Bwana. Jambo ni hili ya kwamba Bwana, katika nyakati hizi ambazo tunakaa, katika nyakati hizi ambazo tuna hatari, katika nyakati hizi ambazo dunia imeingia giza, wafalume hawaelewi ni nini inaendelea, wataalamu hawaelewi ni nini inaendelea katika dunia, wanasayansi hawaelewi ni nini inaendelea. Nataka kukuambia ya kwamba wewe ambao unayemtafuta Bwana, wewe ambao unayesimama katika sheria za Bwana, simama kwa kuwa Bwana yuko tayari kukuokoa. Biblia inaendelea ikisema ya kwamba maana katika hiyo siku ya uovu Bwana atahakikisha ya kwamba amekufisha wewe na utaangamia katika maangamizi yale ambayo yanaangamiza dunia. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha pia cha Zaburi 49 mstari wa 5 ya kwamba usiogope siku za ubaya zitakapokuja, maana Mungu atasimama pamoja na wewe. Ninataka kukutia moyo mtu wa Mungu uliye mahali pale. Katika nyakati hizi kuna hofu na uovu wa namna zote katika dunia. Wewe usiwe na hofu, simama katika Bwana, kuwa mnyenyekevu, tafuta Bwana maadamu anapopatikana. Na ninataka kuamini na ninaamini ya kwamba katika mambo yale yote, maovu yote ambayo yametokea katika dunia hii, Bwana ataweza kukulinda wewe. Bwana atalinda familia yako, Bwana atalinda kanisa, na Bwana pia atalinda nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Hivyo basi ninataka kukuambia ya kwamba katika nyakati hizi uharibifu ambao umekuja, uharibifu ambao umetokea, hata wale magonjwa ambao yako hayatakupata wewe, kwa sababu nawe Bwana Mungu yuko pamoja na wewe. Nataka kusema Bwana akaweze kukubariki na kuwabariki nyote ambao mnaotutazama. Endeleeni kuangalia ibada zetu online katika YouTube na pia katika Facebook, na ninaamini vile tunavyoendelea Bwana atazidi kutuongoza na kutubariki na kukumbuka nchi yetu na kukumbuka pia jamii zetu. Nasema Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo. Nataka tu niombe ombi fupi na wewe ambaye moyo wako uko chini, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asanti kwa sababu ya neno lako ambalo limetufikia siku ya leo. Umetuambia ya kwamba Bwana, sisi wanyenyekevu wa mioyo tukaweze Bwana kukutafuta, maana Bwana tunapokutafuta Mungu wetu, siku ya uovu utakuwa nayo umetulinda. Linda kanisa lako, linda watu wako, linda watazamaji na linda pia nchi yetu. Wakati huu Bwana tunapitia siku za hofu na siku pia za maovu mengi katika yale magonjwa yanayosumbua dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tunaomba na kushukuru jina lako takatifu. Amen. Nasema Bwana wa mbingu awabariki na endelee kuwalinda. Shalom. Amen.